Dalili ya pili ya mwanaume anayekupenda lakini hakuheshimu, anakufanya ujione unaomba sana. Unaomba kwa namna gani? Kwenye kupiga simu wewe ndo utakuwa mtu unayemwanza. Kwenye kumtafuta kwenye message wewe ndo utakuwa mtu unayemwanza. Unapohitaji utembelee utakuwa unamuomba akutembelee, ama wewe ukamtembelee, ama muonane, ama mfanye tendo la ndoa. Always mahusiano yatakuwa kama yanahusiana na wewe. Yaani wewe ukiamua kukaa kimya, kutoomba chochote, unaweza msionane hata mwezi, mnaweza msishiriki tendo la ndoa hata mwaka. Ni namna ya wewe ukiamua kusema naomba hiki, na yeye anafanya. Sio, unaelewa? Sasa kuna tofauti, kuna yule ambaye ukimpigia apokei na kuna yule mtu ambaye wewe ndio utakuwa unaanza kumpigia, lakini atapokea na mtaongea vizuri. Kuna yule ambaye ukimtumia message ajibu, lakini kuna huyu ambaye unamtumia message nendo la kujibu, lakini sio yule anayeanzishaga message wakati wote. Kuna yule ambaye ukitaka kuonana naye yuko busy, lakini kuna huyu ambaye unaweza ukataka kuonana naye wewe akakubali kuonana naye. Kwa hiyo ni wewe tu unaanza, lakini yeye anaweza pia akamaliza. Ni yule mwanamume ambaye unaweza ukamwambia una hamu na wewe, naye akakupa hitaji la hamu yako, lakini sio yule anayeanza kukuambia yeye ana hamu na wewe. Kwa hiyo mwanaume anayekufanya ujisikie unaomba sana kwake ni huyo mwanaume ambaye haheshimu hisia zako. Ndio ile tulosema anakupenda lakini haheshimu ama hakuheshimu. Kwa hiyo always unaanza wewe. Lakini katika hii tabia ya pili ama hii dalili ya pili ya mwanaume anayekupenda anakufanya ujione unaomba sana, pia mazoea yanaweza yakawa mmejijengea katika mazoea namna hiyo. Unajua mahusiano mengi yanaenda na mazoea. Always waga nawafundisha watu, mwanzo wa mahusiano ndio sehemu ya kusimika msingi imara ambao utawaongoza muwe na mahusiano ya namna gani. Mwanzo wa mahusiano usidharau, usikubali ile kauli ya kusema tuache vitu vitokee, hebu tuache itakuwaje? No, you have to stay down and kuangalia mnataka muwe na mahusiano ya namna gani. Kwa hiyo inaweza kama mmejitengenezea mazoea ya kwamba sisi mnaanza, wewe ndo mtu unayemtafuta. Kwa hiyo na yeye kaijenga mazoea kama tabia kwamba wewe ndo mtu unayemtafuta. Na wakati mwingine unaweza ukamwona anakulaumu kabisa, "Hey, leo hujanicheki tokea asubuhi." Maana yake yeye yupo kwa kuresponding tu, sio kuanzisha, kwamba anategemea wewe ndio unamwanza. Kwa hiyo inaweza ikawa pia ni tabia mlojijengea katika namna hiyo kwamba wewe lazima umtafute, ndio maana na yeye ameshazoea katika namna hiyo. Lakini mwanaume ambaye wewe unamwanza kwa kila kitu kisha yeye ndo ana responding, huyo anaweza akawa anakupenda ila hakuheshimu. Sasa kuna tofauti eh, nilishakwambia eh, unaweza ukawa unamwanza kumtumia message ya kujibu, huyo sio kweli. Unaweza ukampigia yeye apokee simu, yuko busy, huyo sio kweli. Unaweza ukawa mtu unataka uonane naye, yeye hana muda wa kuonana nawe, huyo sio kweli. Unaweza ukawa mtu una hamu ya kusex na yeye, yeye hana hiyo hamu wala hahitaji kukupa huo muda, huyo sio kweli. Kwa hiyo mtu asiyekupenda ama mwanaume asiyekupenda, hata ukimpigia simu anaweza asipokee.